Kitabu somehow kuna vitu za politics, lakini ni maisha yangu ya ukweli ambayo nimeishi ndani kwa miezi 10 ambayo hamukuniona Nairobi. So hii kitabu ningependa Munyamulenge yeyote mahali hapo duniani asome hii kitabu. Hii kitabu nimeamua kuiweka hii nje sababu sio kusema kama sijui kama iko na vitu ambayo zinaweza niletea shida, najua.
Ndabizi ko bino bintu bishobora kunzanira ibibazo, ariko ndifuza ko igitabo cyanjye nashyize hanze buri Munyamulenge wese azagisoma.
Nifuje ko byibuze
Nilipenda kwamba
narangiza ubuzima mpaye umurage Abanyamurenge w'amahoro.
Hata kama inawezekana nipoteze maisha yangu, lakini Wanyamulenge waweze kukombolewa.
Makofi mazuri jamani.
Niyo mpamvu nanditse kino gitabo.
Ndio sababu nikaandika kitabu hiki.
Ikintu kirimo hano, Imana niyo muhamya yuko ari ukuri.
Kilicho ndani ya hiki kitabu, Mungu peke yake ndiyo mshuhuda ya kwamba ni ukweli.
Sinshobora kubesha.
Siwezi nikawadanganya.
Sinshobora kubesha.
Siwezi nikadanganya mimi.
Banyamurenge, sinshobora kubesha.
Wanyamulenge ndugu zangu, siwezi nikawadanganya.
Lakini ukweli, ukweli
Ariko ukuri nuko
itajulikana tu na Wanyamulenge watakombolewa.
ukuri kuzamenyekana tu N'Abanyamulenge bazokombolewa.
Makofi mazuri, makofi.
Amashi, amashi.
Hari abapfukamye mu nda ku bwoko bwacu.
Kuna wale ambayo Wamefinyilia kabila.
Finyiliwa.
Wamewekelea goti kwa kabila yangu.
Hari abapfukamye ku bwoko bwacu.
Ariko oh, iri jambo ngo umwana w'Umunyamurenge sha
Lakini hii slogan yangu, umwana w'Umunyamulenge sha,
rije kuhakana yuko nta mu Rwandophone uba muri Kongo.
Inakuja kusema ya kwamba Kongo hakuna Rwandophone.
Turi Abanyamurenge bavuga Ikinyamurenge.
Sisi ni Wanyamulenge, tunaongea lugha ya Kinyamulenge.
Tuzabihagararaho kugeza dupfuye.
Na tutasimama kwa hilo hadi tukufe.
Impamvu nanditse Impamvu nanditse igitabo ni Bitter Songs of Mine cyangwa indirimbo zanje zirura.
Kwa sababu gani niliandika kitabu hiki Bitter Song of Mine?
Nilianza kuimba songs hizi
Natangiye kuririmba indirimbo izi ngizi mujya mwumva
nikiwa mtoto tu, kwa akili, sio kimiaka.
Nari mutoya mu by'ukuri mu bijyanye n'ibitekerezo.
Lakini Mungu alitaka kunipandisha.
Ariko Imana yashatse kunzamura no kunyagura.
Hari ibyo yashatse kunyigisha.
Hari ibyo yashatse, Mungu alipenda kunifunza.
Nahonjeje urupfu
Nimeonja kifo
kubera bene wacu bafite ababahatse.
Kwa sababu ya ndugu zetu ambao wanafanyia watu wengine.
Barambeshe ngo bagiye kumpereza ubutabazi.
Kwamba wanaenda kunipea kimbilio.
Bamfunga imyaka, sorry, amezi 10 mu nzu.
Lakini wakanifungia ndani ya nyumba kwa miezi 10.
Ari abayobozi b'ubwoko.
Wakiitwa kwamba ni viongozi ambayo wanatetea kabila.
Aho ubwoko, abo ubwoko dutezeho gukira.
Wale ambayo kama kabila tunategemea kutoka kwao.
Aho kubera ko napfuye kenshi kubera agahinda.
Kwa sababu nilikufa mara mingi kwa sababu ya huzuni.
Ngasanga ibyo naririmbiraga bitarigeze bibaho.
Nikapata vile nilikuwa naimba havikuwahi ishi.
Nahisemo noneho aho kugira ngo nzapfe kenshi, nzapfe rimwe rizima.
Lakini niliamua hakuna kukufa mara mingi, at least nikakufe mara moja.
Lakini niache ukombozi ku Banyamurenge.
Ariko nzasiga Abanyamulenge bakombolewe.
Ntimushobora kubyakira.
Maybe hamwezi sikiza hivi ama hamwezi understand.
Hari abo bizagora.
Kuna wale ambaye itakuwa ngumu kusikia jambo hili.
Ariko njewe n'Imana turakomeye.
Lakini mimi na Mungu tuko na nguvu.
Njewe n'Imana turakomeye.
I and God, we are strong.
Bitter Songs of Mine.
Bitter Songs of Mine.
So wacha tulaunch hii kitabu.
Reka tushire ku mugaragaro kino gitabo.
Guhera ku munsi w'ejo.
Kuanzia kesho, kesho kutwa.
Muzagenda mumenyeshwa uko kizagera kuri buri muntu aho ari ku isi.
Kila mtu atajulishwa vile ataweza kupata hiyo kitabu hata kama hayuko hapa, mahali popote huko duniani.
Turimo turategura, nzagishyira kuri Amazon.
Na andaa kukiweka kwenye market ya Amazon.
Kandi nzahakikisha ko kigeze ku Munyamurenge wese.
Na nitahakikisha kwamba kitabu hiki kimfikie Munyamulenge yote.
Ku Munyamasisi wese.
Mtu wote kutoka Masisi, kitabu hiki kimufikie.
Byibuze muzomenye ukuri, nimurangiza mureke kukumva.
Angalau mujue ukweli hata kama hamutafuata ama hamutatenda kulingana na ukweli.
Hanyuma hari ijambo nigeze kuvuga.
Tena kuna jambo nimewahi sema.
Barambajije muri interview, barambaza ngo ese ntugire ubwoba bwo gupfa kubera ibyo ukora?
Niliuliza kwenye interview, je, hauna uoga Kwa ajili ya vile vitu unavyofanya.
Kandi ugapfa uri umwana ukenyutse.
Na pia unaweza kuwa ukafa na ukiwa mdogo hivi, kijana mdogo sana.
Ndababwira ngo gukenyuka si ugupfa ukiri muto, ahubwo ni ugupfa utaragize icyo wakoze mu buzima.
Nikawaambia kukufa kifo cha mapema si kukufa ukiwa mdogo, wala ni kufa kama ni kufa kama hakuna kitu fulani umeacha hapa duniani ambayo watu watakuwa wakikumbuka nacho.
Bila vitendo, Nubwo abantu benshi banyandikira bambwira ko mpfuye, reka mbatangarize ko ngiye kubaho, kuko nibwo ngitangira kubaho, kuko ndi kubera abantu.
Hata kama watu wengi wananitumia messages tofauti za kuniambia wewe utakufa, utauawa kwa sababu hili unafanya, lakini nawaambia saa hii ndio mimi naishi upya.
Saa hii ndio nimeanza maisha, sababu naishi sasa kwa sababu ya wengine.
Ubu nibwo ntangiye kubaho kubera ko namenye ukuri.
Umunyamurenge abeho, umunyamasisi abeho, kandi babeho muri Kongo.
Umunyamulenge angeishi, mtu wa Masisi aishi kwa sababu ya ukweli ambayo mimi nitajitolea kutoa.
Kandi babe muri Kongo.
Na waishi ndani ya Kongo.
Murakoze, Imana ibahe umugisha.
Makofi mazuri.
Asante sana, Mungu awabariki.